Maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri.
Kwa wale ambao wamekosa haya wakaamua kumvunjia Mwenyezi Mungu heshima yake na kuipima ghira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaamua kumwaga na kumimina shahawa zao katika zile tupu ambazo sio halali yao. Wazinifu, wenye kuzini. Allah anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku mtakayerudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na madhambi yenu ya zinaa kabla hamjatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkawavua watoto wa kike nguo zao kwa sababu ya shida zao, kwa sababu ya udhalili wao, mkawatumia katika zinaa. Maana leo mtoto wa kike hawezi kusalimika kupata kazi mpaka ajaribiwe katika tendo la zinaa. Wewe una mali, kazi yako kudhalilisha watoto wa kike. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqrabu zina, wala msikurubie zinaa, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, hakika ni uchafu na ni upotovu mbaya sana. Ndugu zangu, nawapatia maneno mawili ya hadithi mbili katika hili. Moja ni hadithi na moja ni athar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekwenda katika Lailatul Isra wal Miraj, au katika riwaya nyingine alikuwa katika usingizi, akaijiwa na malaika wawili, wakamchukua safari ndefu, wakapita wakakutana na matukio mengi tu. Moja katika matukio aliyokuta, aliwapata watu wanaume na wanawake wako uchi, wako ndani ya tanur. Nikisema tanuri, labda niwaeleze oven. Oven zile za kizamani, chimbwa shimo, moto unawekwa, mikate inapikwa au ni mofa au ineo. Hiyo tanuri hiyo ndani ni pana, kwenye mdomo wake ni dhayiq. Wamejaa ndani watu wanaungua, wanakaangwa kama vile kuku inavyozungushwa katika chipsi. Wanazungushwa, wanaungua, wako uchi, wanapiga ukelele. Jibril akamwambia, unawajua hawa ni nani? Mtume akamuuliza Jibril, hawa ni kina nani? Jibril akamwambia, haula zuna, hawa ni wazinifu hawa. Na leo vile zinaa imekuwa ni jambo jepesi mtu kuzini. Zinaa iko katika mikono yetu tu, simu yetu, unachagua unayetaka, mwanamke mrefu, mfupi, mweusi, mwekundu. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni adhabu katika adhabu zake Mwenyezi Mungu amewajalia wazinifu katika maisha ya barzakh. Ama fil athar, katika athar, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamme Muislamu, ama acha wale makufar, laisa dhambu baada shirk, hao wazinifu wa kike na wa kiume watakapokuwa ndani ya kaburi watapata adhabu nusu ya ummat Muhammad, adhabu yake anapata mzinifu ndani ya kaburi. Na watakapoingia katika moto wa Jahannam, waiyadhu billah, ndani ya Jahannam kuna washirikina, kuna wala riba, kuna majambazi, maghiba na namima, wote wako ndani pale. Na mzinifu vile vile ataingizwa katika moto wa Jahannam. Wale mamujrimini wengine, wazinifu, wala riba na washirikina na wengineo, watakusanyana, watamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuondolee hawa wazinifu, tupu zao zinanuka, zinatuudhi, wapeleke katika Jahannam nyingine. Jamani, ndugu zangu katika imani, starehe ya masekunde, ladha ya madakika, adhabu yake ni nusu ya ummatu Muhammad. Wetasawar adhabu na utasawar faida na ladha ya kitendo hichi, ujijazie mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, Ni mengi katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza na sisi tunafanya. Ndugu yangu katika imani, mtoto wangu katika imani, rafiki yangu katika imani, jua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado kakufungulia milango katika milango ya Janna. Nenda kawalilie wazazi wako, nenda kawalilie kama umewakosea wazazi wako, nenda kawaombe msamaha, rudi kwa wazazi wako, waheshimu wazazi wako, wapende wazazi wako, waangalie wazazi wako. Lakini la kusikitisha ndugu zangu katika imani, hakuna kiumbe ambaye amedhalilika leo katika society, katika mujtama kama mzazi. Huyo ndo mnyonge wetu, wa iyadhu billah. Wengine huwezi kuwatolea ujeuri, lakini mama yako unaweza ukamtolea ujeuri, baba yako unaweza ukamjibu unavyotaka wewe, na hususan baba yako anavyozidi kuwa mtu mzima na wewe unavyozidi kuwa wewe ndio mkubwa, unamwangalia mzazi wako, ndio idhilali inazidi zaidi. Maadamu unamlipia baba yako nyumba, unamlisha, unamnunulia madawa, basi una haki ya kumfanya unavyotaka.
Tumshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu